Sema na Mungu
Online TV, we are here for God.
Haleluya! Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wana Mungu, Mungu ni mwema na mwenye upendo. Binafsi ninao sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na kibali alichoachilia juu yetu cha kuwa wazima na wa afya, si kwa uweza wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa uweza wake na mapenzi yake, na sifa, heshima na utukufu tunamrudishia yeye. Mwana Mungu, pia nikupe hongera wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu katika madhabahu yetu ya Sema na Mungu. Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi akufanikishie na akuonekanie na akutendee yaliyo haja za moyo wako. Pia nikupe hongera wewe ambaye naiona kiu yako na nia yako unaendelea kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube na mitandao mingine yote, tunapatikana kama Sema na Mungu Online TV. Mungu wa mbinguni akubariki na akuonekanie. Niukaribishe mwana Mungu. Mimi naitwa Anthony na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu yanayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, siku ya leo ni siku ambayo Mungu ametupa neema na kibali, tukaangalia maneno lake, tukaangalia maneno yake ambayo amekusudia juu ya maisha yetu, aidha ni kutukanya, kutuonya, kutukumbusha au kutuahidi juu ya baraka. Yote hayo unapolisikia neno hili usiseme ni la mtu fulani, hapana. Sema ni neno ambalo Mungu amekusudia siku ya leo kuniambia ili nikajue na kutembea katika njia yake. Nikukaribishe na Roho Mtakatifu awe juu yako, tukaendelee kujifunza na akufundishe na kuelewesha neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, neno tulilo nalo ni neno ambalo linasema endapo ukiziacha njia za Mungu ukafata njia zako, naye Mungu atakuacha utembee peke yako. Endapo ukiziacha njia za Mungu ukafata njia zako, naye Mungu atakuacha utembee peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye ataifurahia njia yake. Kwa hiyo hakuna mwingine awezaye kusimama katika njia yoyote pasipokuwa ni Mungu. Mungu ndiye anayeweza kuimarisha njia ya mtu endapo mtu binafsi atakubali kumpokea Mungu, atakubali kumpa nafasi amuongoze katika maisha yake, aidha ni katika kazi, aidha ni katika masomo, aidha ni katika ndoa, aidha ni katika familia, aidha ni katika biashara. Kila jambo lile ambalo ni jema, endapo mtu binafsi atakubali kumpa nafasi Mungu amuongoze, atembee pamoja naye. Lakini kama utakosa nafasi ya kumpa Mungu atembee na wewe katika maisha yako, tarajia Mungu atakuacha utembee katika njia zako. Hawezi akakutetea, hawezi akakuonekania, kwa sababu umekataa kutembea pamoja na Mungu, umekataa kumshirikisha Mungu, naye Mungu atakuacha utembee peke yako. Tambua, unapotembea peke yako kuna vitu ambavyo vitatokea katika maisha yako. Maana unapotembea pasipo Mungu, aidha ni katika biashara, aidha ni katika ndoa, aidha ni katika familia, aidha ni katika masomo, aidha ni katika kazi, tambua ya kuwa moja kwa moja umeufungua mlango wa shetani kuingia ndani ya njia yako na kufanya uharibifu. Maana kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kuangamiza. Shetani afurahii kuona wewe ukifanikiwa, ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Sijui kama kuna watu wanaelewa neno la Mungu. Mwana Mungu, endapo katika maisha yako utaijua thamani ya Mungu na ukakubali kumshirikisha Mungu atembee pamoja nao, yeye ni mwaminifu. Neno lake linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake, kadhalika na nyinyi.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusimama peke yake pasipo Mungu. Kwa hiyo tuna uhitaji wa kumshirikisha Mungu katika maisha yetu. Tuna uhitaji wa kumshirikisha Mungu ayaongoze maisha yetu, aongoze kazi zetu, aongoze biashara zetu, aongoze masomo yetu, aongoze familia zetu, aongoze ndoa zetu. Tuna uhitaji wa kumkaribisha Mungu. Ndio maana alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo ukimkaribisha Mungu aishi katika maisha yako, naye atakuja atembee pamoja nawe, naye atakuja ale pamoja nawe, naye atakuja aketi pamoja nawe, naye atakuja afanye biashara pamoja nawe. Unapouza naye anakuuzia, unaponunua naye anakununulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyesema kila waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakubali kutembea peke yako, tambua ya kuwa moja kwa moja umefungua mlango wa shetani kuingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, sijui kama kuna watu tunaelewana mahali hapa. Sijui kama kuna watu wanalielewa neno la Mungu. Naomba tukasome neno la Mungu kupitia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 19. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mungu anatoa onyo juu ya wana wa Israeli kwamba lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu. Anawaambia endapo mtageuka na kuacha amri zangu nilizowawekea mbele yenu, mkaenda kuiabudu na kuitumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 nasema, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondoa itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anawaambia, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Endapo watasimama na kuziacha njia zao, njia za Mungu, kuziacha sheria za Mungu, Mungu atawang'oa na kuwatoa katika nchi aliyowapatia. Mwana Mungu, utaposimama ukaacha kumshirikisha Mungu katika maisha yako, ndivyo Mungu atakavyokuondoa, ndivyo Mungu atakavyompa nafasi shetani ayatawale maisha yako, ndivyo Mungu atakavyozuia baraka ambazo aliziahidi katika maisha yako zisikupate. Ndivyo Mungu atakavyoondoa ulinzi katika maisha yako azikulinde. Ndivyo Mungu atakavyoziondoa fadhili zake katika maisha yako. Unaweza ukawa unashangaa, ndio nilikuwa mtu fulani, nilikuwa na vitu, mbona siko navyo? Mbona kuna vitu siko navyo? Kwa sababu ulikataa kutembea pamoja na Mungu. Mungu alikuja alisema, neno la Mungu linasema, tazama ni malangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia pamoja naye, nitaingia nami nitakula pamoja naye, naye pamoja na. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa malangoni mwa maisha yako. Mungu amekuwa malangoni mwa kazi yako. Mungu amekuwa malangoni mwa familia yako. Mungu amekuwa malangoni mwa masomo yako. Mungu amekuwa malangoni mwa elimu yako, lakini umeshindwa kumkaribisha atembee pamoja nawe. Ndiyo maana kuna muda utashangaa mabaya yanakupata sababu umekataa kujiambatanisha na Mungu. Ndiyo maana kuna muda utashangaa mambo hayaendi kwa sababu umekataa kuiambatanisha kazi yako, kuiambatanisha biashara yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu Anahitaji utayari wako wa kumkaribisha Mungu aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya biashara yako, aingie ndani ya elimu yako, aingie ndani ya ndoa yako, aingie ndani ya familia yako, aingie ndani ya kazi yako. Ndiye aachilie baraka katika maisha yako, ndiye aachilie ushindi katika maisha yako, ndiye aachilie ushindi na ufahamu katika elimu yako. Lakini kama umemkataa Mungu, tarajia kutokuziona baraka za Mungu katika maisha yako. Ataondoa baraka alizokuwa amekuahidia, ataondoa fadhili alizokuwa amekuahidia, ataondoa ulinzi aliokuwa amekuwekea. Kwa hiyo utabaki wewe kama wewe, na shetani ndipo atakapopata nafasi ya kuingia na kufanya uharibifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawapa onyo, anawapa onyo, lakini mkigeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, mkienenda kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapatia. Na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, endapo utashindwa kusimama na Mungu, endapo utashindwa kutembea na Mungu katika maisha yako, Mungu atakuacha utembee peke yako. Na utakapotembea peke yako, tambua ya kuwa nafasi ya kwanza umefungua mlango wa shetani kuingia na kuyatawala na maisha yako. Hapo maana hapo Mungu atakuwa hayuko pamoja nawe. Mungu atakuwa hayuko pamoja nawe. Atakuacha, utakuwa mahali palipo ukiwa. Atakuacha, utakuwa ni mahali pasipokuwa na fadhili. Atakuacha, utakuwa ni mahali pasipokuwa na baraka zake. Atakuacha, itakuwa ni mahali pasipokuwa na ulinzi wake. Na ndipo shetani atakapopata nafasi ya kuingia na kufanya uharibifu katika maisha yako. Itabaki methali juu ya maisha yako, itabaki maneno juu ya maisha yako. Alikuwa mtu fulani, mbona alifanya hivi na hivi, lakini sasa yuko wapi? Sababu ulikataa kusimama pamoja na Mungu, ukaufungua mlango wa shetani ndani ya maisha yako, na shetani akaingia akafanya uharibifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, wana wa Israeli, Mungu aliwaahidia ahadi ya kuwatoa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini baada ya kukataa kutembea na Mungu, wakataka kufuata kwa akili zao, naye Mungu aliwaacha wafate akili zao, naye Mungu aliwaacha watembee wanavyotaka wao. Tunaona mabaya aliyowapata walivyozunguka jangwani, walivyofia jangwani. Ndipo waliingia wachache waliokuwa na imani na Mungu na kumtumainia Mungu na kumkabidhi Mungu maisha yao, ndipo walioiona nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao walikataa kuambatana na Mungu, walikataa kutembea na Mungu, tunaona wakufika katika nchi ya ahadi. Ndivyo ilivyo maisha yako, ukikubali kuyaweka mbali na Mungu, ukiruhusu kujitenga na Mungu, tambua ya kuwa hautoifikia kesho yako. Tambua ya kuwa kesho yako itakuwa mbaya. Zile ahadi ambazo Mungu ameahidi juu ya maisha yako hauwezi ukaziona, hauwezi ukaziona, hauwezi ukaziona, maana tayari umejitenga na aliyekuahidi, maana tayari umejitenga na anayekufadhili, maana tayari umejitenga na anayekulinda usiku na mchana. Mwana Mungu, wewe mwenyewe unayajua maisha yako. Inawezekana kuna mahali ulitembea na Mungu, lakini baadaye ukaacha, ukafuata akili zako. Lakini siku ya leo Mungu kaachilia neema. Lakini siku ya leo Mungu kaachilia neema. Kuna maombi ya toba ili kujirejesha mbele za Mungu. Alafu tutamwambia Mungu tunahitaji kujiambatanisha pamoja nawe. Simama ulipo na ufumbe macho yako na unifuatilize maneno haya, na baada ya maneno haya tutaenda kuomba nguvu na kujiambatanisha na Mungu. Biashara zetu, maisha yetu tukayaambatanishe na Mungu. Sema: Mungu Baba, naja mbele zako, ni mkosaji, mienendo yangu Njia zangu zimekuwa chukizo mbele zako. Nimeshindwa kutembea pamoja nawe, nimeshindwa kuketi pamoja nawe, nimekuacha na kujitenga mbali pamoja nawe. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Yawezekana biashara yangu nimeitenga mbali na wewe, yawezekana masomo yangu nimeyatenga mbali na wewe, yawezekana ndoa yangu nimeweka mbali na wewe, yawezekana familia yangu nimeweka mbali na wewe. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kila mahali shetani alipoingia na kusimama kufanya mashtaka juu yangu mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Futa kila aina uovu iliyosimama juu yangu. Kuanzia sasa Bwana, ninakusihi kwa huruma zako, ninakusihi kwa rehema zako, ninayaambatanisha maisha yangu na wewe, ninaambatanisha kazi zangu na wewe, ninaambatanisha masomo yangu na wewe, ninaambatanisha familia yangu na wewe, ninaambatanisha ndoa yangu na wewe, ninaambatanisha biashara yangu na wewe. E Bwana, karibu keti ndani yangu, karibu keti juu yangu. Ninaondoa roho za shetani, hazina mamlaka juu yangu. Nitenge na shetani, nitenge na shetani, niweke karibu na uwepo wako, niweke karibu na neno lako, niweke karibu na njia yako, niweke karibu na fadhili zako, niweke karibu na baraka zako, niweke karibu na ulinzi wako, ili Mungu nisimame imara katika njia yako, ili Mungu nisimame imara katika njia yako, ili Mungu nisimame imara katika uwepo wako, ili Mungu nisimame imara katika sauti yako, ili Mungu nisimame imara katika neno lako. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana kutembea nawe ndani ya kazi yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Mwana Mungu, endelea kumwambia Mungu. We mwenyewe unajua ni namna gani unahitaji Mungu atembee pamoja nawe. Unajua ni namna gani unahitaji Mungu atembee pamoja nawe. Unaweza ukawa na familia, unaweza ukawekeza ndani ya biashara, unaweza ukawekeza ndani ya kazi yako, lakini usione matokeo kwa sababu hujajiambatanisha na Mungu. Mwambie Mungu, naambatanisha biashara yangu nawe, naambatanisha maisha yangu nawe, naambatanisha masomo yangu nawe, ili nitakapomaliza nipate ajira moja kwa moja. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana unachokihitaji. Mwambie Bwana anahitaji kujiambatanisha. Mwambie Bwana anahitaji kujiambatanisha. Yeye anasikia, yeye anasikia, yeye anasikia. Anaiangalia imani yako inasema nini mbele zake. Anaiangalia imani yako inanena nini machoni pake, naye atende, naye atende katika maisha yako. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Tunajiambatanisha na damu ya Yesu Kristo, tunajizingira ndani ya damu ya Yesu Kristo. Adui hana mamlaka juu yetu, adui hana mamlaka juu yetu, shetani hana mamlaka juu yetu, kwa jina la Yesu. E Bwana, karibu ndani yetu, karibu juu yetu. Ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Mwana Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki na akuonekanie. Maombi haya yasiishie hapa. Tamani kuunganisha kila kitu kilichomo ndani ya maisha yako na Mungu, ndipo utakapomwona Mungu akishughulika na mambo yako, kwa sababu umemruhusu aketi ndani yako, umempa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Mungu akubariki. Ulikuwa nami, naitwa Anthony, na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu yanayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Unaweza ukamtumia rafiki yako zawadi neno hili ambao unaona atanufaika na neno la Mungu, naye akapata kujifunza, tukapata kujua ni namna gani twapasa kuiunganisha maisha yetu na Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Kwa maombi na maombezi na ushauri unaweza kunitafuta kupitia 0655938597. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.